But karibu sana mgeni wetu. Just let us know who you are and what you currently do.
Okay. Thank you for having me, Linda. Good morning, listeners. My name is Mwanaisha Mohammed and mimi ni mkazi wa Kisauni, nimelelewa Kisauni, nimekulia Kisauni and I'm the founder of Aisha Foundation, also the founder of Kurunzi Cerebral Palsy Center, and I'm also the founder, no, no, the president of female Boda Boda Riders in Kenya. So lakini leo tunazungumzia kuhusu Kurunzi Cerebral Palsy Center, of which it was born out of my own experience and challenges of raising a child of cerebral palsy. Imekuwa ni miaka mingi, miaka kama 18 hivi, because my boys are now 18 years. I think by next year atakuwa amefikisha 18 years. Na imekuwa ni journey ambayo ni ndefu, ya journey ya furaha, journey ya sorrow, eh? Mahali kuna furaha kuna maybe ulipitia pia sorrow, so it's good, eh? Tukizitackle zote, tusilemee upande mmoja. So mi ni mama ambao nimelea mtoto ambao ana ulemavu wa ubongo, kwa kizungu wanaita cerebral palsy, and pia ni safari ambayo imekuwa ni safari ndefu na changamoto mingi, especially ukiwa ni wewe ni mzazi ambao unalea huyo mtoto peke yako, because cerebral palsy si mchezo. It's not a walk in the park. Ni kitu ambacho unajitolea na pia unaivalia njuga, eh, ni kitu ambao unaamua, like hii ni kitu ambao mimi nimeamua kuibeba. So katika safari yangu ya kulea mtoto ambaye ana ulemavu wa ubongo nimepitia changamoto mingi sana kama mzazi, kama mtu, kama mwanadamu tu yoyote wa kawaida. But katika maybe nieleze mwanzo wa kulea ule mtoto, venye hiyo journey yangu venye ilianza. Nilipata mimba na nilikuwa nimeolewa by that time. Nilikuwa na mzee wangu, tulikuwa tunaishi na yeye, but wakati nilipopata mimba ya ule mtoto pia nilikuwa na changamoto ya kuangalia mamangu ambaye alikuwa ana suffer from cancer. So mamangu nikapambana na yeye kumwangalia na huku pia nina mimba. So mamangu bahati mbaya akapita, na baada ya kama mwezi mmoja nikajifungua mtoto, na mtoto akawa ana complication, of which nilimzaa vizuri, but daktari alimkata ile umbilical cord na kitu ambacho kilikuwa infected, so akapata tetanus. So kupata tetanus, yule mtoto, being my firstborn, sikuwa najua cause alikuwa na convert sana. Sikuwa najua hii ni nini, so nilivyomregesha penye nilimzalia wakanifukuza, like waligundua ni kama walifanya blunder. So nilienda Jocham pale nikapata Dr. Wimbo, akanielezea kwamba huyu mtoto amepata ugonjwa ambao unaitwa cerebral palsy, like alikuwa anapima ubongo wake haukui. So akanielezea changamoto ambazo maybe nitakabiliana nazo, like alikuwa ananitayarisha, of which from there nikarudi nyumbani, maisha ikaanza, ilichukua taswira mpya. You see, ukipata mtoto ambaye ana uwezo tofauti, hakuna college ambao unaenda ati unakuwa unatayarishwa. Ni wewe mwenyewe tu like upambane na hiyo hali. So nilianza journey mpya pale. Mtoto pia akaanza kuwa na complication mingi, mara daktari ananiambia mguu wake umeoza, yani vitu vilikuwa vingi tu, mara uti wake wa mgongo uko vibaya. So my husband pale akakuwa depressed, nadhani journey ilimshinda akajitoa. So mimi kama mama ilibidi nibebe ule msalaba kwa sababu si rahisi kuona mama akiacha mtoto wake.
Kabisa.
So nilijipanga na kupambana na ile hali, and kuna wakati ilifika nikachanganyikiwa kama mwanadamu because I was young pia. Unaona nimetoka kuangalia mamangu na tena nimepata tena changamoto nyingine mpya. So ikanilemea.
Because I was only 20 by that time.
Yeah. And I want to take you from that perspective. Unasema kwamba you have explained to us about all these things that you went through. Na kuna aspect ya kwamba kuna ili affect mpaka your marriage at that time.
Yes.
Na pia umetoa aspect ya kwamba your husband was really depressed about it. Na pia ilikufanya pia wewe pia kiwango chingine ikakufanya ukaenda pia katika depression kwa sababu ya mambo ambayo yametokea.
Yes.
And that is why we have this conversation today, because we wanted to talk about you being a caregiver to your child and also the effect that it had on you.
Yes.
Kwa sababu mara nyingi unapata watu wengi, we talk about mbona huyu mzazi hamfanyii hivi mtoto wake, amepata mtoto mwenye ako na ulemavu fulani na kwa njia moja ama nyingine hajakubaliana nayo, na unapata mara nyingi ule mama ama ule baba anachukua hatua ambazo si sawa kwa wakati ule, na sisi kama jamii tunawajudge kwa kusema mbona anafanya hivyo. Na in your description ama in your explanation, you took us through whatever happened to you and how it affected your life as a person and also the father of the child. And this is where I want this conversation to start, to talk about, especially being the month of mental awareness. Utuelezee kama jamii tunafanya nini, kwa sababu tayari mtu ameshapata mtoto mwenye ulemavu, yuko haezi mfukuza, haezi mregesha kwenye tumbo, yuko tayari.
Yes.
Ni vitu gani sisi kama jamii ambayo tunafaa tuangalie, ama how do we behave around these people with this particular situation? Kwa sababu mara nyingi tunaongelea kwa mtreat mlemavu kiasi hivi, mtreat mtu mwenye ulemavu hivi, lakini tumeacha wale watu ambao wanapatiana huduma kwa hawa watu ambao wanaishi wamezaliwa na ulemavu ama wamepata ulemavu katika maisha yao. Tunafaa vipi kuwa treat kama ni dadake mtu mwenye ulemavu ama mamake ama babake, tunafaa tutembee nao vipi kuanzia hapo kama jamii?
Asante, swali zuri. Mi I think kitu kubwa kwanza, jamii inafaa kuhamasishwa. Unanielewa? Unajua huwezi kudeal na kitu kama hujambua hichi kitu kina maafa yake ni hii ama changamoto yake ni hii, uzito wake ni huu. Lazima kwanza ufanyiwe uhamasisho. Jamii ikishafanyiwa uhamasisho inakuwa rahisi, hata ukija kuniletea maybe usaidizi, maybe mimi kama caregiver utajua unanisaidia vipi. And sisi tumejaribu sana kuongea na hawa machief katika hizi baraza. Nimekuwa na meeting pia na chairman wa makanisa, anaitwa Pastor, anaitwa nani huyu pastor, nimemsahau jina. Ni pastor, ni chairman wa makanisa hapa Mombasa. Anaitwa Zakaria Mwagandi. And nilikuwa naambia kwamba jamii iko ndani ya makanisa, jamii iko katika baraza hizi za chief, jamii iko katika hawa wazee wa mtaa. Wakishafanyiwa uhamasisho, hata ukisimamia kule mbali ukiona maybe mzazi amelemewa na kitu, utakuwa rahisi sana wa kunyosha vidole ama kusema, ama unaona saa zingine mwanamke anafika mahali analemewa. Maybe amefungia mtoto ndani, unapata jamii inamwinukia. Inamwambia, huyu anafaa afungwe, anafaa apigwe, lakini actually hawajui nini yule mama anachopitia pale ndani ya nyumba. Because raising a child with cerebral palsy, nimesema kwamba si kitu cha kuchezea. Ni kitu kwanza unapata huyu mama kwanza kama maybe ndoa yake ameipoteza. Unaelewa? Tunaanzia hapo. Ameleta kiumbe ambacho bwana ameenda. Bwana akishaenda, maybe unapata marafiki wanajitenga na wewe. Marafiki ukijitenga na wewe pia zaidi, familia inakuangalia na jicho nyingine, naona huyu kwani amelaaniwa ama nini? Kwa sababu gani? Kwanza hawana ile information like cerebral palsy ni kitu ambayo inaweza pata mtoto yoyote yule, because ni kitu ambayo ina damage brain. Hata ile umbilical cord ikimzunguka mtoto kwenye shingo na oxygen ikose kwenda kwa brain, mtoto anapata cerebral palsy. Unanielewa? Cerebral palsy is not a curse. That's why tunasema tuingiliane na jamii kufanya uhamasisho so that maybe hata wakiona ule mama amelemewa, wao watakuwa wa kwanza kuja kuleta usaidizi and not to persecute that parent. You understand, eh?
But wa jamii mara mingi wamekuwa wakisimama kule nje na kunyosha vidole na kusema kwamba ule mama anafaa afungwe, inafaa apelekwe jela. Lakini pia katika statistics zinasema kwamba mwanamke ama parent yoyote yule anailea mtoto aliye na uwezo tofauti, mara mingi inafika mahali anapata depression ama anapata stress, na stress ni inaleta anxiety. Unanielewa? Hizi vitu zote zinapata huyu mtu mmoja because unalea mtoto ambao unamfanyia hichi kitu unamfanyia kila siku. Maybe mimi nimeifanya for 18 years. Unanielewa? Ni kitu saa zingine unafika mahali unachoka. Unajisahau pia maisha yako. Mara mingi tunajisahau. Kwa sababu gani? Unaangalia mtoto anataka dawa, ako on diapers. Kuna mama hapa Mtopanga amelea kijana wake mpaka amefika 42 years. Imagine, for 42 years this woman amekuwa akifanya the same thing.
The same thing over and over.
Anabadilisha diapers because that boy, that man is on diapers mpaka leo ako 42 years. You see, so ni kitu ambayo pia inafanya unachoka akili because most of sisi ambao tuko na watoto ambao wana cerebral palsy, si rahisi tupate watu ambao wanatupumzisha. Unaona, ukiwa na normal kids unaweza watuma kwa auntie, unaweza watuma kwa uncle yako, unaweza tuma kwa sistako.
Yeah, true.
But huyu mtoto aliye na ulemavu wa ubongo ni mtoto wako. Ni utapambana na hii hali mpaka pale Mungu mwenyewe atakuwa amekubali, unanielewa?
Yeah, true.
So ni kitu kinachosha kiakili, kimawazo, kinguvu pia.
Ah, ya kihisia. Na I think na I really agree with you, na kulingana na venye umeexplain, what I'm getting from this explanation is that as a society we need to stop judging. Na kwa sababu mara nyingi kama Waafrika, si uongo, kwa sababu mimi pia ni mmoja wao wa watu, kabla sijapata elimu nilikuwa nafikiria unapata kitu kama mtu akiwa na sijui kama ni the word that I'm supposed to use, but kifafa, is it the right word?
Yes.
Unapata tulikuwa tunajua kwamba hiyo ni laana, ako na mapepo, unapata anapelekwa kanisani anaombewa. Na we get to judge wale parents, tunasema labda mamake alienda kwa waganga, labda babake alienda kwa waganga, labda wanatumia miti shamba, labda wanafanya, yani kuna ile kuconnect kukuwa na disability to witchcraft and being cursed, yeah? And so whatever I'm getting from your explanation is that we need to stop judging this parent to ease the burden, kwa sababu tayari kulea ule mtoto ama kupatia ule mtoto huduma, it's work on its own. Sasa unapokuja na yale maneno mengine tena una wacompress, inafanya mpaka hata wao kama wazazi hawana hata nguvu ya kusema kwamba mimi na mtoto ambaye ako able differently, kwa sababu what about the society? What is the society going to say, right? And just to labda katika hiyo sekta utuelezee kama kuna jambo ambalo wewe specifically ama kama you interacting, kwa sababu you are a person who is leading an organization that has different women who are in the same scenario as you, just to take us through if there is any one point ambayo kuna kitu ilikufanyikia as a caregiver, either from your child ama from the society, ama kama kuna mtoto ambao unajua kitu ambayo personally kilikufanyikia wewe, yani ambacho hutakisahau kwa sababu you're just being a caregiver to this child. Labda utupeleke through that situation, what happened and how did you like deal with that?
Okay, kitu ambayo naweza eleza ni kwamba, unajua, kitu ambayo sitasahau ni kwamba kulea huu mtoto kwanza ni kazi tu, ni kitu huwezi sahau, ni kitu unakumbuka kila siku, niko na mtoto, niko na mtoto ambaye ana changamoto, niko na mtoto ambaye anapitia vitu fulani, unanielewa? Na pia tuko na vitu tofauti tofauti tunapitia kama caregivers, you understand, eh? Especially mi kitu sitasahau ni pale penye my husband alienda, 'cause you see this, huyu ni mtu ambaye tulipendana na tulikuwa pamoja, lakini unaona sasa jaribu limeingia, ameenda. Hiyo ni kitu sitasahau na ni kitu ambacho huwa najiuliza Kweli mapenzi inakuanga ni real kweli. You see, when some mtu akikwambia anakupenda, you see, love ni kitu ambacho ni kitu kingine tofauti sana. Like mi nakupenda inamaanisha like kufa kupona tunapenda.
For better, for worse,
Yes. Like sasa unapata mtu jaribu linaingia kidogo, yeye anaenda na yeye ni mwanamme pale anafaa asimame kidete, unanielewa? Like we are in this together. Tumeleta mtoto pamoja, tunafaa kupambana na hii hali pamoja. Lakini once huyu mwingine anaamua kwenda, unajiuliza vitu vingi, like kwani huyu mtoto nilimleta peke yangu, ama ilikuwa iwe vipi, ama nilikutana na mtu aina gani, ama nili meet the wrong person. You see, unajiuliza vitu vingi sana katika maisha, na ni vitu ambao huwezi pia sahau. Ni kitu unatembea nacho na kina kuaffect katika on your daily basis.
In a daily basis. Yeah, and I think that's took a toll on you. Now, just to like take us through, I know it is something that you'll never forget, but I think it's been years kwamba ameondoka. Na umefika mahali umefika. Just acknowledging how strong you are and how powerful you are kufika mahali umefika despite of all those challenges. Just to share with us, what are some of the things, ni mechanism gani ambalo uliweka kucope with this situation, like to get where you are? Kwa sababu it's not easy. Number one, being a mom. Number two, being a woman itself. Yes, women are strong, but kuna ile aspect ya kwamba we need support, yeah?
Yes.
So kuna hiyo mtu ameondoka, ameenda, amekubreak kwanza, amekubreak your heart as a lover, and then amekuweka kwenye situation nyingine ambayo iko more depressing, kwa sababu kuna mzigo ambao umeingia ambao sasa sijui nitakimbilia nani. Ni mimi tu ama ingekuwa ni wewe? Maanake wanasema uchungu wa mwana ajuaye ni nani? Ni mzazi, si ndio?
Mzazi. Yes.
Sasa huyu mzazi mwenzangu amekimbia and ameniacha mimi peke yangu. So vitu gani ambavyo uliweka kama coping mechanism kwa mtu ambaye anasikiza, labda yeye ni mzazi ambayo maybe amepatikana kwa situation kama hii, ama just for anybody who's listening, just in case something, we don't pray for that thing to happen, but things happened, things happen. Just mtu yote ambaye anasikiza, kujaribu tu kutuelezea what are like maybe some of the tips zenye ulitumia as a coping mechanism mpaka ukafika mahali ulifika.
Okay. Wacha niseme hivi. Mimi cerebral palsy it has taught me a lot and it has made me who I am today. You understand, eh? Sometimes Mungu maybe anaweza taka kukupeleka kitu ama anataka kukuhakikishia kitu fulani na maybe lazima kupitishie njia fulani. Unanielewa? So mi cerebral palsy kwanza kabisa nilivyoingia katika maisha yangu, like mtoto wangu alivyopata hiyo ugonjwa, nilishtuka. As a parent, like alafu wajua ni msichana mdogo ndo nimezaa, nimeshtuka. Alafu watu pia katika community, "Ah, we umezaa mtoto aina gani?" You see, kwanza kabisa mi I wanted to take my life, like nilitaka kujiua. Naona kwanza mamangu ameenda, pili nimezaa mtoto ambaye yuko hivi, tatu my husband ameenda.
Ameenda.
You see, vitu zilikuwa mingi sana katika maisha yangu zimehappen At the same time, you understand?
at the same time.
So nikasema, mi wacha niende nikajiue. And sikudanganyi, I wrote a small letter, nikaeka huko chini ya pillow ya huyo mtoto, na nikaamua na nikatoka kwenda kumaliza maisha yangu. But nakumbuka hiyo time nilikuwa naishi Mtopanga. So nilifika mahali kunaitwa Mlaleo. Nilikuwa natembea na mguu, nilisema sitapanda matatu, wacha tu niende polepole mpaka nifike bridge. So nikafika pale Mlaleo, but nikasikia kama mtu ameniongelesha like, "Aisha, just go back, vitu zitakuwa sawa." Like nikasikia yani sauti ambayo imeniongelesha. And then nikasikia kama mtoto wangu analia. I'm telling you, nilipanda matatu kurudi home. And then nikamshika ule mtoto wangu, nikamuinua juu. Nilipata amelala, nikamuinua juu, nikasema, "Cerebral palsy, whatever you call yourself, I'm going to face you." Na hapo ndo maisha yangu ilichukua mtazamo mpya. Unanielewa? Nimejifunza vitu vingi katika maisha. Ukishazaliwa ukiwa hapa, anything can happen to anyone.
Yeah, true.
Yes, anything can happen to anyone, na ni kucope tu. Like hii imenipata sasa, una focus on solution. Kuna hiyo healing process. Healing process ikishaisha, and make sure healing process haichukui muda mrefu sana. Sometimes as parents tunakaa miaka 2 mtu ana heal, na unajua ule mtoto pia anahitaji usaidizi, anahitaji kwenda therapy, anahitaji maisha yake pia yaendelee. You understand? So the more time unachukua ya kuheal, the more unamchelewesha mtoto.
Toto, yeah, true.
Yeah. So mimi niliamua na nikatoka. By that time I didn't have a stable job, nikaingia mijengo because mtoto wangu alikuwa pia anatumia dawa very expensive. So nikajituma na nikachanganya tu maisha na nikakubali. Kitu muhimu ni kukubali. Anything that imekupata katika maisha haya, kubali. Ukishakubali utafocus on solution.
True.
Yes.
Whatever you are saying is that number one, unafaa ukubali.
Yes.
If I'm quoting you right, yeah?
Yes.
Number one, unafaa ukubali kwamba hali ishafika.
Eh, problem iko hapa tayari.
Na ishafika.
Yeah, it's here.
Yeah. Of which it's very hard for so many people. Na and you're not saying that you are doing something wrong by crying and asking God why, kwa sababu pia part of the healing is crying. Unajua, part of the healing is crying. Mtu asikwambia usilie ati kwa sababu wewe si strong. Unajua, sometimes being strong is even crying.
Kulia lazima utalia. Nani ambaye atataka mtoto wake aone mtoto wake hatatembea, aone mtoto wake hawezi kukaa, aone mtoto wake hawezi kuongea? Hiyo ni kitu itakuaffect.
Itakuaffect.
Yes.
Itakuaffect.
In fact, inakuaffect. Yeah.
Na I think part of just from a point of, I don't have a person who is living with a disability, but just from the normal life scenarios zenye nimekuwa nazo, I think most of the time kitu kifanyika, vile umesema, number one, we need to accept kwamba hii kitu imefanyika. Na kuna so many advance in accepting, right? Kuna ile mwanzo you need to give yourself time to accept that yes, I'm feeling pain. Ni mara nyingi hata kama unapata mtu umempoteza mtu, you need to accept that yes, I am in pain. Do not deny kwamba ah, mimi hata sisikii uchungu mimi. Accept kama you're feeling pain, accept kwamba na feel pain, ni uchungu, niko peke yangu, hii maisha imenigeuka. Like, accept all these things kwanza, accept that you are in pain and then now start looking for a solution. Kwa sababu sometimes tunataka kuaccept ya sawa, tumekubali hali, but deep down hatujakubali. Tumekubali tu kwa juu kwamba ah, yeah. Na unapata mara nyingi tukikubali kwa juu, the effect inaonekana kwa mtoto wakati you do not take care of the child.
Very true, very true.
You're not there mentally, physically for the child. We uko tu. And I'm not using this example in a bad way, but I've seen a mom that I don't know if she has accepted that she has a child with disability, and from this perspective, like naongea na wewe, I'm able to understand her from an inner perspective. But I believe that ye haja accept kwa sababu hata kutoa ule mtoto nje hataki. You tunaishi, and I think I have shared with you this thing, we've lived with this woman until she alishift akaenda mahali pengine for like 2 years, and I didn't know she had a child because hataki mtoto atoke nje, and the child is 5 years old. Ni kwa sababu sijui yeye pia amekuwa na ile aspect ya kwamba familia imemtenga, lakini I think haja accept from inside kwamba ndio hali ambayo iko, yeah, na ni mimi ndio niko, hakuna mtu mwingine.
Ni ukweli.
Na huu mtoto siwezi enda kumbwagia mtu mwingine. Yeah, and that just take me to the next question. As a person who is dealing with this situation as a caregiver and a person who is affected mentally, who was affected, because I believe right now you're stronger, who was affected mentally back then and now being a mental health month, how do you think that hizi vitu zinaoana, being rejected, going through this process of giving care to a person who cannot care for themselves and mental health, do you think they intermarry? And do you think there is a way that you can separate mental health and being a caregiver?
Aya, kwanza niseme hivi kwa wale wazazi ambao maybe unapata uko na mtoto ana cerebral palsy. Mambo na kuna healing process na pia tafuta watu ambao wanapitia kitu unachokipitia. Ni itakuwa nguvu sana kwako. Maybe unaweza kuja katika ile group ya wale wamama walio na watoto kama wale, ukapata maybe kuna wengine ambao wako worse, wana worse situation.
Worse than you.
That's in fact hiyo ni kama therapy. It's a kind of therapy.
Thank you. Thank you, thank you. Yeah.
You understand? So inakupatia wewe nguvu, unasema, "Ah, kumbe mtoto wangu anaweza hata kumbe akashika vitu akatembea, yule mwingine analala tu," unanielewa? So inakupatia nguvu wewe kama mzazi. Ukijiisolate itakudrain, itakupeleka chini, itakukosesha nguvu, utakosa hata ile morali ya kutoka na mtoto. Mimi leo natoka na mtoto wangu na it doesn't mean that hata hapo nyuma nilikuwa nafanya hivyo. Hata mimi I was there, nilikuwa ndani na mtoto wangu, nilikuwa najificha na mtoto wangu, but once Nilianza kumingle na wazazi wenzangu na nikaona kuna situation mbaya zaidi ya mtoto wangu, nikamaccept mtoto wangu venye yuko na nikaamua mtoto wangu kumfanyia kazi. Nikasema kama ni therapy, basi wacha mtoto wangu nimpeleke therapy, because pia unapata wale wazazi wengine wanakuuliza, "Unaenda therapy leo? Si tushikane twende?" Unapata ile strength. Unanielewa? So ukizungukwa na watu ambao maybe hawana mtoto kama yule na wewe peke yako ndo uko na ule mtoto na una wenzako, inakuwa ni mzito kwako, inakuwa ni shida kwako. So ni wewe utafute wenzako wanaopitia shida kama yako, mushikane. Sikudanganyi, maisha yako yatabadilika. And mambo na mental health, hiyo like unajua hii ni kitu uko nayo kila siku. Hii ni kitu imekuaffect wewe kama caregiver. Uko na huyu mtoto wako. Hata mimi kusema okay, nime heal kwa some percentage, eh? Si ati 100%, because naingia ndani ya nyumba napata mtoto wangu amelala, natoka napata age mate wake wanatembea, wanacheza ball pale nje. It still affect me. But I don't dwell on na ile shida. Sitaki kudwell pale, like nimeanguka pale nianze kuoga pale nikaukie pale. Hapana, ni ile unaamka, unang'ang'ana, unapambana. But mental health, sikudanganyi, inakuanga inatuandama sana, especially stress. You see, unajua kwamba takwimu zinasema kwamba mtoto aliye na cerebral palsy ama uwezo tofauti, wanasema kwamba zilifanya, I think takwimu zilifanya kama miaka 2 iliyopita na shirika fulani, wakasema kwamba mtoto kama huyo anahitaji uwe na kama 50,000 ndio uweze kum maintain on medication, diapers, kwenda therapy. Na sikudanganyi, unaona ukishapata mtoto kama huyu, maisha yako yanabadilika. Wengine wanapoteza kazi zao ili kuwa na ule mtoto. Anaangalia sasa ule mtoto, anapoteza kazi yake. Unapata maybe alikuwa anafanya tu kazi nzuri, anatafuta kazi ambayo itaingiana na kulea ule mtoto ili apate muda wa kumwangalia mtoto yule, unanielewa?
Kweli.
So maybe unapata mtu alikuwa kama manager maybe wa bank, alikuwa anafanya kazi nzuri, anakuja maybe anafungua tu kwa biashara ili kumwangalia huyu mtoto. Anabidi adjust maisha ingiane na ule mtoto aliye naye. Inaanza kukuletea stress because utapoteza pia marafiki, unanielewa?
Yes.
Utakuwa ndani sana, utakuwa maisha yako yatabadilika, hutakuwa kama mtu wa kawaida tunaweza enda sijui mahali gani, unaweza enda wapi. Like mtu kama mimi nimepata kazi nyingi sana nje, nimeitwa kazi mingi nje, but nikiangalia ule mtoto wangu, naangalia pesa na ule mtoto, nasema, "Hey, wacha tu nikae niangalie mtoto wangu." 'Cause naweza kwenda kutafuta hela, nikija nikipata amekuwa katika hali mbaya zaidi. So vitu kama vile zinatu affect katika mambo na mental health illness. Unaanza kuwaza, si ningekuwa nimetengeneza hii pesa fulani, singekuwa nimetengeneza kiwango hichi cha fedha. So ni kitu ambacho kinakukula kila wakati.
Kinakukula.
So pia wazazi wajitokeze, kuna mashirika ambayo yanafanya hizi mental health training, ama unaweza kwenda ukafanyiwa pale, ukaongeleshwa na counselors, professional counselors, ukajifungua pale, ujieleze yale unapitia. Like, don't suffer alone. Don't suffer alone. Kuna mtu unaweza kumpigia, na ukifika mwisho, make sure umepigia mtu. Pigia hata familia yako, hata kama watakuelewa, tell them what you're going through. Usikae pale ndani ukapitia peke yako, 'cause tumepata cases, nilikwambia tumepata case pale Mondoni, mama alifika mwisho na akafungia mtoto na akaenda. You understand?
Yeah.
Lakini jamii mama kama ule itaanza kumwambia, "Ah, shikwe, afungwe," but huyu mama amepitia hichi kipindi na huyu mtoto wa miaka 16 mpaka akafika, "Mi siwezi tena."
Yeah, true.
And sometimes unapata caregiver pia labda ako katika hali ya ugonjwa, anagonjeka, kuna mtoto pia pale lazima muangalie. So unapata shida zinamlemea.
Zinamlemea. True. Yeah, I think mi na agree na wewe hapo, kwa hiyo aspect ya kwamba mara nyingi unapata, yani hata si ati kwamba, I think mental health is not even something that inaisha mara moja when you are a parent with a child living with disability. Ni kitu ambacho kiko kwa sababu ulivyosema, and I agree pale uliposema hiyo point yako ya kwamba saa zingine ungekuwa labda hauna huyu mtoto, unajiuliza maswali, ingekuwa labda kama hayuko ningekuwa napata pesa nyingi, lakini siwezi pata pesa nyingi kwa sababu labda nataka nimwangalie kila wakati, kila wakati lazima nimsikize. Yeah, and it is something that iko continuously, haiishi. So I believe whatever you've said is it's very important that we need as people, ama as caregivers, ama as parents with kids, ama even siblings with people living with disability, people with, sorry, people with disability, allow me to correct my words, yeah. We need to have a system ama a group of people who understands us. If you are a mother, get to be with people who are in the same situation to get to understand hii kitu ambao wanapitia, je, ni kitu kipya kwa maisha ama ni kitu ambacho kiko, je, mimi napitia, hata afadhali mimi kuliko ule mtu mwingine. Ina vile umesema, it's a form of therapy. Hata kama tu wewe mwanadamu wa kawaida, wakati unapata uko kwenye situation, labda mtu anakuja unamwambia mtu, "By the way, mimi sijakula for the last 2 days," anakwambia, "We, afadhali wewe, mimi," alafu anakuwekea story yake. Unatoka hapo unamwambia, "By the way,
Unapona, njaa yako Inaisha.
Asante. Asante Mungu." Yeah, I think it's a form of therapy na ile tu to be grateful and say, "Hey, by the way, I know I'm going through life, I'm going through tough situation, but I'm okay. I'm okay. If she can do it, I can do it."
True.
So whatever Aisha has said, just get to yourself watu ambao watakuelewa. Na pia kuna organization nyingi ambazo zina, ukitaka kwenda kwa hiyo therapy, kwa hiyo mental health therapy, you can get like G4G.
Yeah, G4G, yeah.
G4G in Mombasa, in what is the name? Shanzu.
Shanzu, yeah.
Yeah, Shanzu, unaweza kwenda pale na ukapata usaidizi. Ni sawa kama wewe, kama from a person who's having that problem first hand, let us know, is that that can be done, and if it can be done, is it okay to do that?
Unajua uwezo tofauti uko tofauti. Kuna wale ambao wamekuwa ni physical challenge na mentally wako sawa. Kuna wale ambao sisi tunawalea cerebral palsy, kuna wale severe ambao wanatutegemea like 100% kutoka kwetu. Na kuna wale ambao wako physical challenge na pia mental challenge kidogo, lakini wanajielewa, wako slow learners, eh? So unaona ukisema hao watu walio na uwezo tofauti watengewe mahali pao, wajua hatutaki kutenga hawa watu. We want to empower them. Unanielewa? 'Cause hata machifu nilikuwa nawaambia katika baraza mkiwa na hizi meeting, mi naona PWD anakuanga mmoja tu. Eh, unaona hiyo ni kututenganisha. So hiyo pia inaleta nini, inaleta taswira katika jamii ya kwamba hawa watu wanafaa wawe na maisha yao na sisi tuna maisha yetu. But sisi tunataka inclusivity, umoja. Like kama tumepata baraza ina watu 20 wale ambao wako sawa, wale wana uwezo tofauti pia wawe 20. Unaelewa? Like tukue jamii moja, tukue mahali pamoja. Ile tu kuempower hawa watu, kuwapatia nguvu zaidi. Since unaona hawa watu maybe kwenda kwao ni polepole, unawazidishia nguvu ili katika kule pale ambao wamelemewa, serikali inajaza nguvu ili wawe sawa na jamii, but si kuwatenga. Kuwatenga nayo itakuwa si kitu kizuri.
Itakuwa si kitu kizuri. Na pia I think Aisha anasema kitu cha sawa, kwa sababu mwisho wa siku they are just able differently. You see the way you are able in holding your cup with your hand, someone else is able differently holding a cup with the leg. Do you know kuna watu wanaandika na miguu because labda hawakuzaliwa na mikono na wamejifundisha kuandika na miguu? Haimaanishi kwamba wale wako na ukosefu fulani ama si binadamu. Ni kwamba tu wako abled differently, ya kwamba wanaandika na mguu, wewe unaandika na mkono. Ni kama tu left handed na right handed. We are just able differently. I just write with my right hand, you write with your left hand, right? So when you try to put it, ukijaribu kuweka hiyo katika hiyo perspective ya kwamba they are able differently, si kwamba they are crazy ama they are inhuman, they are just able differently.
True.
Utakuwa na ile mentality ya kusema, "Hapana, we are not supposed to divide ourselves," kwa sababu mwisho wa siku wale pia ni binadamu, na alivyosema ni kwamba kuna wengine wako severe na kuna wengine hawako severe.
True.
Like juzi nilikuwa naangalia TikTok, there's another lady who was saying she has cerebral palsy, and I was like, "Yo, where?" Where? Kwa sababu I'm looking at this lady and I'm like, "Hapana, you can't say that, you're lying." Usitamani like, but after explaining I was like, "Wow." So kuna wale ambao wako severe, kuna wale ambao wako sawa. So imagine that lady tuseme tumtenge, na mimi mwenyewe hata siamini kama akona, anajaribu kutueleza lakini it doesn't make sense, alafu sasa niseme tumweke kando, you see? So I feel like whatever Aisha is saying is very true, that these people are just able differently, and all we need is just like a community.
Them, yeah.
Yeah, a community. I think Once we have a different perspective as a community, these people will be able to live in a very, very safe environment, kwa sababu it begins with us, it begins at home. When I'm growing up as a person who's able differently, when I grow up in a community where I'm loved, I'm appreciated, I am liked, I am accepted, inakuwa rahisi hata mimi kunijenga. Kuna watu ambao jamani hawana miguu na unaona pale town wanauza vitu, wanajituma ili tu wasikue ombaomba.
True.
Yeah. So yeah, I really agree with Aisha on that aspect. And Aisha, I know that mwisho wa siku, at the end of the day, we need to, as a community, ama as people, as organizations, you being a person who's leading an organization, utuelezee kama tunaitwaje, kama CSOs, kama government, ni nini ambayo tunafanya ambayo kwako wewe unadhani ungepatiwa nafasi ungesema, "No, we should not be doing that," as a CSO or as a government department when it comes to people with disability, ungetaka kusema, "Hapana, I know we are doing this, but we should not be doing that"?
Yes.
Now, given a chance, talk to the CSOs and the government department.
Ah, okay. Kwanza kabisa mimi nitaongelea kuhusu watoto walio na cerebral palsy. Yeah, kama organizations mara mingi nimeona wakialika wa caregivers and I think most of them huwa hawajui uzito wale caregivers wanapitia. Unanielewa?
Yeah.
Unaweza alika caregiver mahali, caregiver maybe ametoka tuseme huko Mshomoroni, Vikotani ndani, especially sasa hivi venye mvua inanyesha, ameng'ang'ana na ule mtoto na maybe na motorbike, na saa zingine unajua zile conversions zinawapiga pale pale kwa pikipiki, anang'ang'ana na ule mtoto asianguke, boda boda naye anang'ang'ana. You see, ni hali ngumu sana. Wamealikwa pale, lakini unapata zile mazingira waliowekewa si mazingira sahihi kwa watoto wa caregivers walio na watoto walio na ulemavu wa ubongo ama cerebral palsy ama wale wengine, unanielewa? 'Cause cerebral palsy wengi wanabebwa, wengi utapata caregivers wamewashikilia. Utapata pale maybe wamewekwa maybe 3 hours, mama amebeba mtoto wa 16 years, hana hata wheelchair. Unanielewa? Kwanza mazingira si sahihi. Watoto wa caregivers mkiwaalika, maybe waekeni vitu kama zile mamattress chini, wakifika pale waeke wale watoto wawe comfortable, so that hata kile kitu unawaeleza, maybe kama ni kusensitize, wanasikia kitu unawaambia.
Kweli.
Unanielewa? Yani wanakuelewa kitu unawaambia. Na pia muwajali because most of these parents, they are not they don't have stable jobs. Amefunga biashara yake ya kibanda kuja kukusikiza. Ukimwita, tafadhali muitie kitu ambacho ni cha maana sana.
Maana kweli.
Usitoe caregiver kule umekuja kumpatia just a bread. Hizo bread pia muweza tumia hata zile groups wawapelekea nyumbani for sure.
True.
Ni kitu ambacho mi nimeona na ni kitu mi niko na mtoto ambaye ana cerebral palsy. I know what I'm talking about.
Yeah, true.
Yeah. So wawaangalie sana wale watoto, wawaangalie wale caregivers, kwa sababu tukiwaitaita na vitu ambavyo havina msingi, huwa mara mingi they get tired. Maybe saa ile tunataka kuambia kitu cha maana, they will not come.
They will not come.
Because watasema si ni hivyo tu kawaida na nini na nini. Na government pia naweza ambia hivi, tunashukuru sana kwa hizo 2,000 ambao wanapatia caregivers, but ninawaomba mzazi anayelea mtoto mwenye ulemavu wa ubongo, jamani, ana kazi, ana kazi sana sana, na kuna wazazi wengine wana watoto zaidi ya watatu walio na cerebral palsy. Ni kazi mingi, it's a lot of work. Ule mtoto umuoshe, medication umpatie, utoke hapo uende ufanye kazi, urudi tena ufunge kazi uje umuangalie, maybe kesho unampeleka therapy. It is a lot of work. Mi ningeomba waongezee hata 10,000.
At least tu mzazi akijua amepata 10,000, amepiga hesabu ya Pampers na medication, ako sawa, apambane na hizo vitu zingine.
Yes.
Yani kama watadeal na mambo ya disability, wasichukule tu juu juu, wachimbe undani, waangalie ni wapi ya wazazi wanalemewa, ni wapi ya watu wanataka usaidizi zaidi. And especially for those wale ambao wanatu represent kule juu, wanasimamia mambo na disability, waungane na watu ambao wako chini, ambao wanafanya kazi kwa ground, wakutane, waongee ni shida gani zaidi ambayo tunaona, ni vitu gani zaidi ambayo tunapitia huku ndani. So swala la disability kama tutadeal nalo, mtu yote yule anadeal na disability asichukulie mambo haya juu juu, like ayatafute kwanza. Ukitaka kutoa usaidizi, tafuta hii usaidizi unaipeana kwa wapi, uzito ni wapi, changamoto zaidi ni gani, then utapata umepatiana the right usaidizi.
Usaidizi.
Yes.
Yeah, hivyo. Kuna kitu umesema pale na kuna kitu umesema na ningetaka tu tusisitize pale kwamba unasema saa zingine sisi kama CSOs ama kama organization ambazo zinajaribu kusaidia watu tunafaa tukuwe very mindful, kwa sababu mimi binafsi nimeona first hand kwamba kuna wakati wameita wa hii group ya watu wenye ulemavu na some of them were, you know, the word that you used kwamba wanafanya hata kwenye pikipiki. Yeah. And it was so bad, it was so intense, and unapata kuna kweli kuna watu wengine hawana utu. Unaita mtu kwa sababu ya mkate.
Kweli.
Mtu atoke mahali ametoka kwa sababu ya mkate. Na unapata kuna wakati ambapo utawahitaji ambao kuna very important information na hawatakuja kwa sababu washazoea mikate. Na mara nyingi unapata wanaonekana ni kama ambayo wanataka sana. Unasikia wale watu nao wanataka, wana demand sana, si kwamba wana demand. It's the situation forcing them to demand because at the end of the day they need to be comfortable the same way you're comfortable.
True.
Maybe wewe you're comfortable kushuka matatu pale na kutembea polepole, hakuna shida yoyote. But me as a person living with disability, I'm not comfortable kushuka matatu na kutembea polepole. So as we plan for these things, we need to put them into consideration na kuwafanya kwamba wasihisi kama unawajudge, because yes, we had a talk with one of the person living with one of the person with a disability. Sorry, I keep on saying living with disability. And she was talking about sometimes they become so sensitive because of the way they're treated, not because they want to be sensitive, but because of the way they're treated. And nadhani ni sasa sisi kama jamii tuangalie, je, wanasema mara nyingi tunaangalia mtu akishakuwa anaitwaje, monster, lakini hatuangalii nini ilifanya mpaka akakuwa monster.
Yeah, true.
Tujaribu kuangalia sisi kama jamii, hatufanyi wakakuwa monster alafu tuanze kuwalaumu kwa nini mmekuwa monster. What is driving them to become a monster? Let's check on our behaviors, the way we treat them, our decision when it comes to them, ambayo itawafanya wakuwe watu bora, ndio tusiseme wako sensitive, manake that is the yes, yeah.
Labda niongeze moja kabla sijasahau. Like what I'm trying to say is this, eh? Like ukiplan vitu vya wa caregivers, make sure katika hiyo planning team yako kuna caregivers wako pale, because hao ndo utawaita.
Yeah.
Waulize mungependa mazingira gani, tuwafanyie nini ndo mkikaa katika mkutano huu mtakuwa comfortable. Tuwaite kwa jambo gani ambayo nyinyi wenyewe mtasikia, like wahusishe. Ukisaidia mtu ambaye we mwenyewe hujui, hujapitia kitu hicho, muite yule anayepitia aeleze.
Yeah, it makes sense.
Yes, aeleze like mungependa mfanyiwe nini, mungependa hii mkutano iwe vipi, na mungependa 'cause unaona hata wamama ambao ni caregivers, eh?
It makes sense.
Caregivers, by the way, caregivers hufai kuwaeka sana, especially kama umewaita una mtoto ama bila mtoto.
Yeah.
Unapata mkutano unakaa like 5 hours wa caregivers for what surely? Labda umewaita bila watoto, wameacha watoto wao nyumbani, wengine umewafungia ndani ya nyumba. Amekuja na mtoto pale umemketisha masaa 5 for what? So mnawahusisha, wanakwambia sisi bana tutakuwa comfortable tukaa hapa katika maybe masaa 2 ama 1 hour, sababu watoto wetu wako hivi na hivi, mazingira yetu tungependa yawe hivi. Mnawahusisha, inakuwa jambo rahisi na la kupendeza pia.
Yeah, kweli. Kweli, kweli, kweli.
Wana feel kwamba they belong.
They belong to whatever you have called them to do.
Yes. Yes.
Ni kweli. And just to also take you through this question. Tumeongelea kuhusu mental health. Tumeongelea kuhusu the support of the society.
Do you think it is very important for wale caregivers kuhakikisha kwamba wame prioritize their mental health, na kwa nini?
Unajua kwa sababu gani? Wanasema kwamba unapojali mtu mwingine inamaanisha unajijali wewe kwanza. Yeah. Lazima kwanza wewe unajiweza ndio uweze yule mtu mwingine. So mara kwa mara ni vizuri kwamba utembelee zile shirika ambazo zina deal na mambo ya mental health, kujicheck, eh? Saa zingine unajua unapata mzazi amekuwa mkali sana, kitu kidogo caregiver amekuwa mkali, unamuuliza tu kitu. So mtu kama mi naweza mwelewa, najua huyu mama kuna mahali kimemfika, yani amefika kwa kona fulani, amechoka, like amepitia hii kitu kwa muda mrefu, unanielewa? So amechoka, maybe kuna vitu pia zinamsumbua, kuna bills, kuna watoto wengine pia kuangalia. So inafika mahali yule mzazi analemewa na ajui kwamba maybe ana shida, haezi jua. So na pia tuwainform, tuwaambie hizi mambo, like katika meeting ambayo tutakuwa na caregivers, tuwaeleze kwamba kuna vitu, mambo na mental health, kuna organizations zinafanya mambo haya, ukitaka kwenda kule unaongeleshwa, na ni vizuri. Hata mi huenda saa zingine unaweza fikiri uko sawa, kumbe hauko sawa.
Hauko sawa.
Unapata unakosana na kila mtu. Unanielewa? Saa zingine mimi naweza tembea nimekosana na watu watano, nikajiuliza kwani wale watu watano wote wana shida? Inamaanisha nina shida. So natafuta mtu ambaye nitamweleza, nita open up, namwambia hii inanisumbua, hii, na unaongeleshwa pale, na unapata unarudi katika hali iko sawa. Because kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu inachosha, inachosha, na pia kuna changamoto za maisha nyingi tu. Mi nilikuwa naona kwamba wazazi ambao wana watoto wa kawaida, watoto walivyoambiwa watafungua shule waka complain, ai, hao watoto sasa itakuwaje? Na unajua ni watoto ambao wanaoga wenyewe, wanakula wenyewe, wanajifanyia vitu wenyewe. Wewe ni kubuy tu food labda hapo hivyo. Like sasa ana complain, sasa anajiuliza, na je sisi, huyu mtoto ananihitaji nimuoshe, nimfunge diapers, nimtoe nje, you see? So it's a challenge. So pia ningewaambia wazazi na watafute maybe mashirika kama hizo G4G, waangalie afya yao ya kiakili. Kuangalia afya yako ya kiakili doesn't mean that we ni wazimu. Hapana, we si wazimu. Mental health inaweza shika mtu yoyote. Because hizi stress, depression, unapata unashikwa na anxiety na vitu vingine vinaanza kulipuka. So ukiangalia afya yako ikikuwa affected na kuna mtu unamwangalia, inakuwa ni shida zaidi. So ni vizuri kuenda kujiangalia katika afya ya kiakili mara kwa mara. Ni vizuri sana. Naweza advise wazazi waende. Mtu yoyote yule ambaye ana deal na kitu cha ambacho kinamsumbua maybe muda mrefu, hata maisha tu, a normal person. It's good na uende ukaangalie afya yako ya akili.
For the next 2 minutes to just give us the last word and tell us one thing that is in your heart that you'll want people to know from your mouth to their ears. Eh? Wabwagie leo, mwambie kitu ambacho labda kilikuwa ndani ya moyo unataka kusema wakaelewe. Ehe.
Pengine mi nitaanza niongezee, si kuanza. Kuongezea tu like pale Kurunzi tunafanya nini? Kurunzi Cerebral Palsy Center. Vision yetu is to become beacon of hope and empowerment of cerebral palsy community, and where every individual with CP everywhere to become a beacon of hope and empowerment for cerebral palsy community, and where every child and adult with CP has access to the resources and support they need to thrive. Our mission ni ku-empower community na mambo na cerebral palsy na pia ku give support kwa wazazi. So mi ningewaambia wazazi kitu kimoja. Kwanza nianze na wazazi. Wazazi, Mungu ametujalia watoto na alituaminia sisi kwamba tunaweza. Like katika familia yako Mungu alikuchagua wewe na akajua kwamba hii assignment nikimpatia huyu Itafanyika vizuri sana.
Utaweza.
So usidwell hapo na shida uone kwa nini mimi. No, focus. Mungu amenipatia huyu mtoto kweli, Mungu ameona kwamba mi naweza. Sasa wacha nichape, nimchapie Mungu hii kazi. Yaani ichukulie kama kazi ya Mungu na uifanye na moyo wako wote. Kitu chengine, don't take too long to heal.
Usichukue muda mrefu pale chini ukijihurumia. Kwa sababu gani? Maisha lazima iendelee ule mtoto. Na pia tukianza vitu kama therapy mapema, mtoto atasaidika, because until now hatuna cure ya cerebral palsy. Cure yake at least ni hizo therapy. Mtoe nje kama watoto wengine, mpende ule mtoto na umchukulie kwamba ni mtoto wako wa bahati. Mi humchukulia mtoto wangu kama ni mtoto wa bahati. Like my son is, hayuko kama watoto wengine, mtoto wangu ni mtoto wa kipekee na wa bahati sana. Kwa hivyo nampenda na make sure nampatia usaidizi ule kulingana na uwezo wangu. Usiangalie uwezo ule mwingine ukasema mbona yule yuko vile na mimi niko hivi. No, mpatie mtoto wako mapenzi ya yale wewe mwenyewe unaweza kuyaweza. Another thing, usifundishwe kupenda mtoto wako. That is a sad thing ambao wanaona wazazi wengine wanafanya. Like mtu anakuja kukuelezea jinsi ya kupenda mtoto wako. Mtoto, mapenzi ni kitu kinachotoka ndani ya moyo wako. Mpende mtoto wako, usingoje mtu akufundishe jinsi ya kumpenda. Kitu chengine ningeongea kwa maybe partners. Sisi nia yetu kubwa ni kupata watoto wao wakiwa wachanga, kuwafanyia therapy ili in future waje wakuwe independent. Aweze kujitekea maji, aweze kujilisha, ambayo pia itakuwa imemtolea mzazi ama caregiver mzigo kidogo. Unanielewa? So sisi nia yetu ama mission yetu kubwa ni kupata watoto wao wakiwa wachanga na tuwafanyie therapy. Tumepatia therapy kipaumbele because kwa sahii ni kitu pekee ambayo inaweza wasaidia hawa watoto, na to make sure that hawa watoto wako on medication. Wale ambao wanatumia madawa wapate dawa zao at the right time, because akikosa dawa, akianza convulsions, convulsions zinazidi kudamage brain, mtoto anazidi kurudi nyuma. So make sure mtoto anapata medication zake at the right time and also anapata therapy so that ule mtoto maisha yake ya baadaye yawe mepesi, because anapozidi kukua, mzazi pia nguvu zako zinarudi chini. So usiwahi jisahau, usisahau hilo. And partners, people maybe who can partner with us, tunawakaribisha. Nia yetu ni jamii, tuwe jamii moja, like tusiache mtu yote nje. Tukiamua kwenda twende sote. Like Mungu ametukubalia tuwe na hawa watu katika community, so tusiwache nyuma. Naomba partners tushirikiane na nyinyi, organization, maybe individual, mtu ambaye mtu yote anaweza tupatia idea, anaweza tusupport na vitu za mazoezi, sisi tunamkaribisha. Milango yetu iko wazi, ofisi zetu ziko pale Utange, hapo Msikiti Nuru before Wema Center. Pale kuna hiyo kabla unaingia ndani, ukikuja hapo utatupata. Na every Saturday tuna offer therapy session kwa watoto for only 100 shillings. 100 tu ili mtoto apate hizo therapy session. So wazazi msikose, toeni watoto wenu nje, na ringa na huyo mtoto. Let me tell you this, ringa na huyo mtoto. I'm telling you, hawa watoto wengine wamebeba baraka zingine ambazo ni za ajabu sana. Ringa naye, mpende na usiwahi onea mtu yote haya. Jamii kwa ujumla, tusijudge kitu ambacho hujui. Usinyoshe kidole situation ambayo hujapitia. Don't do that. Unaweza ongea mambo mengi, lakini ule mtu akija akikupatia mambo yake unajuta hata kwa nini uliyaongelea. So if you cannot support, achana nayo. Yeah, if you can't support, just leave it. Hata mi kuna vitu vingine I can't support na naachana nazo na siwezi ziongelea.
Kabisa.
Unanielewa? 'Cause siwezi ongelea juu ya condition fulani ambayo mimi mwenyewe sijaipitia. Ama nianze kukejeli, ama nianze kumake fun of it. So naomba jamii tuheshimiane kwa zote ambao tunapitia vitu tofauti tofauti katika jamii. Tuheshimiane, tupendane, tuinuane, tufike pale ambapo Mungu ametujalia tufike. Thank you so much.